Tulitembelea mto Asumani, liko takribani kilomita 38 kutoka mto wa Mbu ukiwa barabara kuu ya kwenda kule Loliondo. Barabara ile inapita almost katika eneo lote la mbuga. Sababu tukitoka pale mto wa Mbu tunakwenda Engaruka. Engaruka serikali ya awamu ya sita imepanga kujenga kiwanda kikubwa sana cha magadi soda, na kwa ujenzi wa daraja lile kutarahisisha sana shughuli mbalimbali za kwenda kiwandani, ikiwepo kupeleka malighafi, kuchukua bidhaa kutoka viwandani na kwenda kwenye masoko. Kwa hiyo daraja lile ni la muhimu sana katika mkoa wetu. Lakini pia linakwenda sasa ukanda wa Ngaresero ambao ndipo tuna utalii pia mkubwa wa ndege wa flamingo. Wazungu wengi wanapita njia hiyo kwa ajili ya kwenda kuangalia ziwa Natron, lakini pia wanakwenda kuangalia ndege wetu ambao wanapatikana maeneo yale tu yenye hiyo asili ya magadi. Ukitoka pale unakwenda sasa Loliondo. Loliondo ni wilaya, kuna wilaya ya Ngorongoro ambayo makao makuu yake yako kule Loliondo, na ni moja ya wilaya katika mkoa wa Arusha ambayo kuunganishwa na lami. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita, baada ya kuingia tu madarakani tumeweza kujenga kilomita 49 kwa lami na zimekamilika na zipo eneo la Loliondo mjini. Kwa serikali ikiendelea kujenga daraja hili, manake tunaendelea kuboresha mazingira kule, kukuza utalii, lakini pia wananchi kule hawakuwa wanaweza kufika wakati wa mvua. Katika mto Asumani ikinyesha mvua kubwa, magari yanalazimika kukaa pale zaidi ya masaa 12 kusubiri maji yapungue ili waweze kuendelea na safari za kwenda katika maeneo yao.
Naitwa Emmanuel Engaso ambaye ndio mwenyekiti wa Malaigwana ni wa kata hii ya Engaruka. Kwa kweli changamoto ya mto huu kweli kabisa ni changamoto kubwa sana. Mafuriko yanayotokea hapa, watu wanaweza wakalala pande zote za mto kwa zaidi ya siku 3, na ni barabara kuu yanayoenda Loliondo, wageni wetu wanapita sana Ngaresero, yani maana ya Natron. Kwa hiyo mida kama hizo za changamoto hiyo kwa kweli ni tishio kubwa sana. Ukiangalia magari yanayopita, yani mwenyewe unaweza hata kuogopa kuangalia wakati zinataka kuvuka. Na hiyo changamoto inafahamika kwa sababu imewahi kutoa athari ya magari matatu yaliyobebwa na mafuriko hayo. Tukibahatika kabisa kuwapata wataalamu wetu ambao wanaweza wakaweka daraja kubwa hapa lisilotoa tena madhara. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana wageni wetu, wataalamu wetu, karibuni sana. Tumuombe Mungu atusaidie sote, tutakuwa bega na bega na wananchi wenu, na msiogope kabisa, wote tutakuwa pamoja nanyi. Swala hili tutasaidiana sana, sababu ni tishio kubwa sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambayo halijui na hakuna anayelipenda swala kama hili. Engaruka ni wafanyabiashara sana na ni wakulima na ni wafugaji. Kwa hiyo kwa kweli mambo mengi yataharibika kama hii mto ikizidi kuwa hivi. Rais tunamshukuru sana, tumeshaona makubwa yake kwa kweli. Ela tunawashukuru sana sana Benki ya Dunia pamoja na ninyi wataalamu mliotuletea na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tunamshukuru sana.
Lakini ukitoka Loliondo unakwenda sasa geti laitwa Cranes Gate ambao unaunganisha mkoa wa Arusha na mkoa wa Mara, lakini pia unaingia katika mbuga za Lobo, unakwenda Seronera na unarudi Fort Ikoma. Kwa watalii wengi tunategemea barabara hii itapokamilika basi itatumika vizuri na watalii watapozunguka mzunguko huo na baadaye kutokea Serengeti. Tunashukuru pia serikali ya awamu ya sita tumeweza kupata kilomita 23 mwaka huu ambayo tunajenga kutoka Mto wa Mbu mpaka kijiji cha Selela. Kutoka kijiji cha Selela kuna kilomita 18 sasa ndio utakuta daraja ambalo nalo linakwenda kujengwa sasa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali sana kwa kutupa fursa kubwa katika mkoa wetu.